Msimu wa 88, msimu ambao ni msimu wa wafugaji. Okay, nikukaribishe sana katika kipindi chetu muhimu sana. Najua kabisa unafahamu tuko katika msimu wa 88 88 2022. Na sisi Kuku Uchumi hatujakaa mbali. Ukija 88 mkulima, mfugaji, utakutana na watu mbalimbali ili kuweza kupata elimu. Basi na sisi hatujakaa mbali kuhakikisha kwamba tunakuletea elimu itakayokusaidia kuweza kufanya vizuri katika mradi wako wa kuku. Kumbuka sisi tunaamini kwamba bila kuwa na maarifa, bila kuwa na taarifa sahihi, hauwezi kufikia malengo ya ufugaji wa kuku kibiashara. Sasa basi, katika msimu huu wa 88 kazi yangu kubwa nitakuwa nakuletea tips mbalimbali, hata kwa wewe ambao hujaweza kufanikiwa kuja katika 88 basi uweze kupata kitu. Lakini kwako uliyefanikiwa kufika, hakikisha umefika katika banda letu ambalo tupo na tunahakikisha tunakupatia kwa uzuri kabisa elimu ya kufanya vizuri katika mradi. Sasa basi, tips ya leo itatoka katika kitabu muhimu sana, kitabu ambacho kinaitwa Tajirika Kupitia Mradi wa Kuku. Tajirika Kupitia Mradi wa Kuku. Hichi ni kitabu ambacho mimi mwenyewe nimekiandika, lakini natamani niweze kushare na wewe ili uweze kujua ni kitu gani kipo katika hichi kitabu. Kwako ambao unapenda kujifunza, kwako ambao unapenda kusoma, ili hata unapoenda kukisoma hichi kitabu basi ujue ni kitu gani utakwenda kukipata. Kwanza kabisa, kwa nini niliandika kitabu nikakiita Tajirika Kupitia Mradi wa Kuku? Mimi ninaamini na imetokea watu wengi sana wamefanikiwa kupitia mradi wa kuku. Unajua wengi wanafikiri tukizungumza kutajirika basi kuna fursa fulani wanaweza kafanya ndio wakawa matajiri. Kwa mfano sekta kama ya madini. Utasikia huyu amepata mgodi, amepata madini. Nataka nikwambie kuna mgodi umefichwa kwenye wazo la mradi wa kuku. Lakini kwa nini nilikiandika hichi kitabu? Kwanza kikuhamasisha wewe mwenye ndoto ya kufuga kuku uamini kwamba kama kuna mawazo mengine yanaweza yakakufanya ukawa tajiri, basi wazo pia la mradi wa kuku linaweza likakufanya ukawa tajiri. Na tunapozungumzia utajiri tunazungumzia namna gani unafikia malengo yako na unafikia ziada. Kuna tofauti kati ya mafanikio na utajiri. Mafanikio unafikia tu malengo ya kawaida, lakini utajiri unafikia malengo na unakuwa na ziada. Yaani tukitaja matajiri katika mradi wa kuku na wewe unakuwemo. Sasa basi, ziko mbinu, yako mambo unatakiwa kuyajua ili uweze kutajirika kupitia mradi wa kuku. Nakumbuka wakati nimeanzisha kampeni yangu ya Tajirika na Kuku, watu wengi waliniuliza, sasa mwalimu, kweli watu wanaweza kutajirika kupitia mradi wa kuku wakati babu, bibi, shangazi, mjomba walifuga kuku na wakawa matajiri? Wewe unatuhakikishaje tunaweza tukawa matajiri? Nataka nikwambie kwa hivi, ziko changamoto ambazo unatakiwa kuzitatua ili uweze kufanya vizuri katika mradi wa kuku, na hatimaye unaweza ukafikia ndoto na ukafikia malengo ya ukatajirika kupitia mradi wa kuku. Sasa basi, katika hizi changamoto ambazo zipo katika swala zima la mradi wa kuku, nachotaka uweze kukijua, hichi kitabu cha Tajirika Kupitia Mradi wa Kuku kime highlight. Hichi ni kitabu ambacho kinawafaa watu wa namna gani? Kinawafaa watu ambao wanaanza mradi wa kuku. Kuna yule mtu ambaye anatamani aanze mradi wa kuku lakini hajui kitu gani anaweza akakisoma. Nitakushauri usome kitabu cha Tajirika Kupitia Mradi wa Kuku. Kupitia kitabu hiki utafahamu mbinu mbalimbali, mambo ya kujiandaa, mipango mbalimbali ambayo unatakiwa kuifanyia kazi ili uweze kupata picha ya mradi wa kuku. Of course utaelezwa mambo gani katika kitabu hiki. Hichi kitabu kitakueleza kanuni za utajiri. Sura ya kwanza kabisa utaelezwa kanuni ya utajiri. Na tunapoangalia kuhusu kanuni ya utajiri, tunaangalia kwamba mafanikio au utajiri ni kanuni. Na kama utajiri ni kanuni, lazima ujue kanuni. Nataka nikwambie mambo yote yatabadilika, lakini kanuni hazibadiliki. Kupata pesa inaweza kuwa ni bahati, lakini kutajirika sio bahati. Kutajirika ni kanuni. Kwa kitabu hichi kitakueleza kanuni unazotakiwa kuzizingatia ili uweze kutajirika. Hiyo itakuwa ni sura ya kwanza, lakini pia tutaangalia msingi wa tajirika na kuku. Ili uweze kutajirika na kuku unatakiwa kuwa na kitu gani? Cha kwanza unatakiwa kuwa na wazo, lakini cha pili inabidi uwe na mbinu. Mbinu za masoko, mbinu za kuanza biashara ya ufugaji, mbinu za kuchukua hatua. Unaanza ya kwanza, unakuja ya pili, unakuja ya tatu na kuendelea. Sasa ukiwa na mbinu, maana yake ni kwamba zitakusaidia. Na tunaposema mbinu tunamaanisha nini? Mbinu ni ujuzi, ni mikakati. Ile mikakati ambayo ukiifanyia kazi inaleta matokeo. Lakini sura nyingine tutaangalia kuhusu chakula na lishe. Lazima ujue kuku wako wanakulaje, kuku wako wanakula chakula kwa design gani, wanakula kwa uwezo gani, kuku wako wana umri gani, wanatakiwa kula kiasi gani. Basi hichi kitabu kitajaribu kukuelezea picha ya chakula na lishe kwa namna moja au nyingine. Lakini kitu kingine tulichokiangalia, uzalishaji wa kuku. Ni kitabu kitakacho kukupa highlight kuhusu uzalishaji wa kuku, kwa sababu unapozungumzia kuhusu uzalishaji wa kuku kuna mbinu nyingi.
Unaweza ukazalisha mwenyewe, ukazalisha kwa kutumia mashine, lakini vipi unachaguaje mbegu? Unachaguaje mayai? Hichi kitabu kitajaribu kukupa picha ya namna hiyo. Lakini pia katika sura ya 6 utajifunza kuhusu kudhibiti magonjwa, mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kuweza kudhibiti magonjwa. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho utaangalia, kitazungumzia kuhusiana na nini? Sasa mbinu mbalimbali za masoko, mbinu mbalimbali za namna gani ya kuuza na vitu vya namna hiyo. Hichi ni kitabu ambacho kinawafaa beginners. Nikisema beginners ni wale watu ambao wanapenda kuanza mradi wa kuku lakini hawajui ni kitabu gani wanaweza kusoma. Basi nitakushauri kusoma kitabu kinasema Tajirika kupitia mradi wa kuku. Basi kwa video ijayo nitakueleza kitabu kingine na kwa nini ukisome na kwa nini uweze kukichukua na kukisoma. Niendelee kukumbusha tu kwamba Kuku Uchumi ni mabingwa kutoa elimu ya ufugaji wa kuku kibiashara. Tunatoa ushauri, tunaweza kukutembelea, tunaweza tukakuandikia mpango mkakati wa mradi, lakini zaidi ya yote unaweza ukapata course za Kuku Uchumi na zikakusaidia kuweza kufanya vizuri. Na uzuri ni kwamba kozi zetu kwa sasa tunazitoa kwa online. Online ni namna au ni njia ambayo mtu yoyote popote alipo unaweza ukafikiwa na kozi zetu. Nikutakia wakati mzuri, karibu sana ujipatie kitabu hiki. Unaweza ukakipata ebook, kitabu cha soft copy, au unaweza ukakipata kitabu hiki kwa njia ya hard copy. All the best. Karibu sana, tuko katika msimu wa 88 2022. Usipange kumiss, usipange kukosa katika mambo haya mazuri ya kuhakikisha unafanya vizuri katika mradi wako. Karibu sana.